Madawati haya yanapokamilika tu kutengenezwa yapelekwe katika sehemu zilizokusudiwa. Lengo letu kama halmashauri, tulikaa kwenye vikao tukapitisha mpango wa madawati kwa shule za msingi. Kwa tunaamini madawati 6,000 tuliyoyapitisha yatakwenda kupunguza kama sio kumaliza hilo tatizo. Kwa hiyo tunataka 6,000 yaanze kusambazwa, alafu tutaendelea kuona bado upungufu uko wapi ili tuzidi kuyaongeza. Kwa tulizindua kwa shule za sekondari na leo ninazindua mpango wa madawati 6,000 kwenda kwa shule za msingi zote za wilaya ya Temeke. Na hapa nipo na mwenyekiti wa huduma za jamii ambaye na kamati yake inasimamia masuala ya elimu na shule. Niwaombe katika ugawaji huu watumishi wetu mpeleke madawati haya katika maeneo yenye uhitaji. Lengo letu hatutaki watoto wakae chini wanachafuka, lakini hawapati elimu sahihi. Kwa hiyo naamini mpango wa kugawa upo. Shule hizi kabla ya kutengeneza madawati uhitaji mmeshautambua. Kwa hiyo kupatikana kwa haya madawati 6,000, malengo yetu sisi kama viongozi wa halmashauri, tatizo likapungue kama sio kumalizika kabisa. Kwa mimi niwatakie utekelezaji mwema wa kuyasambaza na muwashirikishe walimu wakuu na kamati za shule ili zile shule zenye uhitaji zikapate madawati vizuri na wanafunzi wakapate kuandika na kuyatumia vizuri katika masomo yao. Malengo kubwa ya kukabidhi madawati, tunaamini mwanafunzi akikaa kwenye dawati atasoma vizuri na uelewa wake utakuwa mzuri kwa sababu atakuwa yuko comfortable.
Binafsi nimefarijika sana kwa sababu kwenye halmashauri yetu tulikuwa na changamoto kubwa sana kwenye mashule yetu haya juu ya madawati, na waheshimiwa madiwani mara nyingi walikuwa wakijenga hoja mbalimbali ni namna gani tutaweza kupata kufanikisha jambo hili ambalo ni limekuwa kubwa kwenye mashule, watoto wetu wanakaa chini. Kwa hiyo mpaka tumefika hatua hii na leo tumeweza kutekeleza kwa kuanza na madawati 6,000. Binafsi nimefarijika kwa sababu ilikuwa inaniumiza napotembelea kwenye mashule nikiwaona watoto wamekaa shule na unakuta wakati mwingine wamebanana na hapo wanachanganyika watoto wa kiume na wa kike. Kwa hiyo inakuwa haikai vizuri. Kwa hiyo binafsi nimefarijika na nimefurahi na ninajua watoto wetu sasa watasoma vizuri, na nyinyi mmeona watoto jinsi walivyofurahi.
Kiujumla madawati haya 6,000 yatakwenda kupunguza tatizo tulilonalo kubwa katika manispaa yetu ya Temeke. Kiujumla manispaa ya Temeke ina wanafunzi 139,438. Ni wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo wanafunzi hawa pamoja na hao unakuta baadhi ya wanafunzi wanakaa chini au vyumba vya madarasa vinakuwa ni vichache. Chumba kimoja kinatakiwa kiwe na madawati 15 tu, lakini darasa hilo linalazimika kuwa na wanafunzi mpaka 70 80. Kwa hiyo utengenezaji wa madawati unaendana sambamba na ujenzi wa vyumba vya madarasa ambayo halmashauri ya Temeke inafanya kwa kasi kubwa kwa mapato ya ndani. Utengenezaji wa madawati huu utaongeza ufaulu. Kama tunavyoona, darasa la 4 tulikuwa tuna 96, darasa la 7 tulikuwa tuna 94 point. Kwa hiyo naamini na utafiti unaonyesha mtoto anapokaa kwenye dawati anafanya vizuri zaidi, anatengeneza mwandiko mzuri tofauti na yule anayekaa chini. Kwa hiyo ujio huu wa madarasa, madawati au kupata madawati huku kutaongeza ufanisi mkubwa wa watoto hasa katika ufaulu.
Shule ya msingi Wireless tumefurahi, tumeupokea. Tulikuwa na changamoto ya madawati, lakini sasa naona inaenda kuisha kabisa kutokana na haya mapato ya ndani ambayo yametengwa na halmashauri. Sio mimi tu nitakayenufaika shule ya msingi Wireless, pia shule zote 88 za serikali za halmashauri ya Temeke. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuzijali shule zetu na pia kuziwezesha halmashauri zetu. Asante sana kwa mkuu wa idara ambaye alichagua shule hii kuwa wasimamizi wa mradi huu wa madawati.